بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. طيب، إخوة الأعزاء، خطبتنا اليوم موضوعها تحريم الكبر والإعجاب. Ndugu zangu Waislamu, mada ya hutuba yetu ya leo itazungukia mlango unaoharamisha kiburi na kujipenda, kujivuna. Ijabu katika lugha ya Kiarabu mtu kujivuna. Ismahu li hatta uarifa ma maana alkibru walijab. Na kuombeni msamaha kabla ya kuzungumzia mlango nitambulishe ili neno la Kiarabu alkibru na kujivuna. Kibru kama mtu katika mtu ana kiburi, ambalo Waislamu wengi ulitumia, sababu lugha ya Kiswahili lugha dhaifu, inaazima maneno mengi katika lugha ya Kiarabu. Waswahili wanatumia ana kiburi, hilo neno la Kiarabu wanalitumia, maskini wetu wengi hawaelewi maana yake. Hata masahaba wa Mtume baadhi yao mtasikia katika hadithi hawakuelewa maana ya kibru, tamko hilo, maana ya kiburi.
Atafanya nini mtu mpaka tuseme huyu ana kiburi? Tunamuuliza Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qal ataduruna malkibru? Mtume alisema masahaba zake, ataduruna malkibru, je, mnajua kiburi? Masahaba walikuwa na tawadhu sana, hata mtume akiwauliza jambo walikuwa wajibu, wanataka wapate faida na jibu sahihi kutoka kwa mtume. Wakamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anajua. Mtume akasema, alkibru batarul haqqi wa ghamtu nnas. Kiburi batarul haq ni kusukuma haki, kuikataa haki. Staki, unaambiwa ni haki, staki, na kuwadharau watu. Akipinga mtu haki na kuwadharau watu, ndiyo maana ya kibru, alkibru. Tunashukuru Mtume Muhammad, baada ya mtume kutufasiria neno kiburi la Kiarabu maana yake ni nini. Hafidh, ij'al jayyid hadha sheikh, weka nyuma kidogo. Naam, tunaingia katika mlango wenyewe, mada yetu ya leo. Kwa nini mada imefatana na mada ya ramli? Kwa sababu Waislamu wanaambiwa kwenda kuramli haramu, tutakwenda, atatufanya nini? Hiyo ndiyo kiburi. Ramli haramu tutakwenda, ni hela yake, hiyo ni kibri. Ewe Mwenyezi Mungu, wakinge Waislamu na kiburi na waeleweshe Waislamu leo katika hii khutba, wanufaishe, waelewe kiburi ni nini. Kiburi ni kupinga haki baada ya kuambiwa na kuwadharau watu. Yeke kanani ni kenyewe kanani kaende huko, ni hela yake. Kibro. Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ndani ya Qur'an, kama ilivyokuwa ada ya Qur'ani, kuna aya zimekataza, alafu kuna aya zinatueleza madhara ya wale waliopinga jambo hilo baada ya Qur'ani kulikataza. Ndiyo Qur'ani vile ilivyo. Kuna aya za kutukataza jambo la haramu na aya za kutuelewesha wale wa mwanzo waliopinga matatizo gani waliokabiliana nayo. Ndio kizuri cha Qur'ani. Ndio maana huwa tunakupangieni baadhi ya milango, tunaleta kwanza dalili za kukataza. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Wala tamshi fil ardi maraha, usitembei ardhini mwendo wa maringo, usijikatikati barabarani. Unamkutana mtu anatoka zero hapa bara 12 mpaka bara 13, alishabadili mwendo mara 4, utafikiri kinyonga. Ajikatekate kwanza hivi, akifika mbele anaacha.
Akifika katikati hapa ya zero anavimba mabega. Atafika pale mara 12 utafikiri mkono una mifupa. Wala tamshi fil ardi maraha. Qur'ani, usitembee ardhini mwendo wa maringo. Kwa nini ewe Mwenyezi Mungu binadamu asitembee mwendo wa maringo? Ana kasoro gani binadamu hadi asitembee juu ya ardhi yako wewe? Ulimuumba yeye, ukaiumba na ardhi yako, ukamwamrisha atembee juu ya ardhi yako na ukampangia namna ya kutembea. Waislamu, atafanya makosa alaumu nafsi yake, asimlaumu Allah. Mwanadamu, ala lahul khalq wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Hebu sikilizeni, kuumba ni kwake yeye, ndo anatawalia kuumba, ndio aliumba yeye. Ala lahul khalq, hebu sikilizeni, kuumba ni kwake, wal amru, na amri ni yake. Ametuumba na viungo vyetu vyote, kila kiungo akakipangia sheria. Akaiumba ardhi tutembee, waliokuwa hai, waliokufa wazikwe ndani ya ardhi, na akatuwekea adabu ya kutembea katika ardhi yake. Watu wengi wajinga, Sheikh, acha kuringa. Sasa Sheikh, unanihukumu na mwendo, unataka kunihukumu na mwendo, hiyo dini yenu nayo utanihukumu natembea. Yule aliyekuumba wewe na akaiumba hii ardhi amekwambia tembea hivi, usitembee hivi, si mimi. Wala tamshi fil ardhi maraha, usitembei ardhini mwendo wa maringo. Maraha, siji katikati, sijinyanyui nyanyui, usitupi mkono. Wala tamshi fil ardhi maraha. Akatuumba Uislamu na vidole vya mikono na vya miguu, akatumba kwenye vidole tuna kucha na kucha. Hizi kucha zangu na zako zimepangiwa sheria na yule aliyeziumba. Na hivi nasema labda tizama kwako Waislamu wengi msikitini wana ada hawakatagi kucha hapa, anaiacha kama ya nani, ya kunguru, kucha hii kama ya mwehu yapata hapa. Mzee unamchoma kucha, sema hii sikatagi mimi. Unayo chooni aseme yeye sinaingiza uchafu, aingizi uchafu. Nachukua kamti. Na ichokonoa. Tabu gani ya kuchokonoa na kamti? Utachokonoa uchafu wote wewe. Kucha Mungu amezipangia sheria, akazipangia nywele sheria. Leo kuna watu wanatangaza dini, mwalimu ananyoa kwafe akashube. Mtasikia katika mlango wa kunyoa nywele, Mungu amezipangia sheria. Kaza halqu ba'd ar-ra's wa tarku ba'd. Kaza kama imeelezwa ni kunyoa sehemu ya kichwa na kuacha sehemu nyingine au kunyoa. Kaza Bogi Tarzan, wahuni wana majina mengi sana. Leo tutaifikia hadithi sijaisema ya konga, ananyoa maringwabi maringwabi, anachukua nywele anastana, afu hapa anaacha kamfereji fyeri. Utamwona mtu akianza kujivuna, anaanza kumlango wa nywele, anaziacha nywele, anazikirimu, alafu anaisa huku zinalala huku na huku zinalala haka, anaacha, wanasema Wakongomani kalukumba. Atarahalu rajul fi sha'ri. Alieleza Mtume kwamba namna mtu wa kiburi huanza kiburi kikapanda mpaka akafikia mutakabbir. Aya ya kwanza hiyo katika surati Isra aya 37 inaharamisha kutembea ardhini mwendo wa maringo. Na Mungu akasema, kwa nini mwanadamu asitembei ardhini mwendo wa maringo? Kwa nini amekatazwa?
Kwa sababu ya udhaifu wa aina mbili. Sikilizeni, innaka lan taghriqa al-ardh, moja, vimba utakavyo, piga shindo juu ya ardhi utakavyo, wewe huwezi kuipasua ardhi. Lan taghriqa al-ardh, piga chini kabisa bure, Mungu wako utaumia tu. Huwezi kupiga shindo uipasue ardhi. Innaka lan taghriqa al-ardhi mahma taf'al, hata ufanye aje, shindo yako haiwezi kuipasua ardhi. Ina maana gani kujivuna wewe ambaye kwa kiumbe dhaifu utapasua ardhi? Usiringi ardhini, wala tablugha aljibala tula, vimba hautofikia urefu wa milima, japo mlima mdogo wa Ruvumera. Vimba siku moja, umoja avimbe ende pale kumlima, kama atafikia ule mlima wa Ruvumera tunapanda hapa soko ya Ruvumera, kama atafikia urefu wake. Sasa unajivimbisha nini wewe? Hata ukivimba haufikii urefu wa milima. Sababu hizo mbili Allah akaeleza kama ilivyokuwa ada ya Qur'ani, sababu zingine katika aya zingine. Sikia sababu nyingine ndugu yangu, inaelezwa na Qur'ani. Subhanallah, alam yaku nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa. Je, ewe mwanadamu, we mwanzo wako au kuwa tonya la manii lenye kutiririshwa kwa nguvu? Falyanzuru linsanu mimma khuliq, mwanadamu atizame. Hapa kutizama, anasema ulama wa tafsir, observation, akafanya utafiti, akasome ilmu ya uganga, sio kwamba akatizame hivi achukue maji ya uzazi akamwafu atizame, akafanye utafiti, achunguze katika kitu gani ameumbwa mwanadamu. Allahu akbar! Haukuumbwa asili yako katika tonya la manii lenye kutiririka kwa nguvu, kisha Allah akaliumba lile tonya liwe mtoto wa kiume au wa kike. Ewe ndugu yangu, nenda leo baada ya swala hii ya Ijumaa uyachukue maji ya uzazi kama mwanadamu, uyatie katika chombo, uyafanye hivi, yanakokoteka kama makamasi. Ndiyo asili yangu mimi na wewe, mimi na wewe na mimi pia, sababu na mimi ni mwanadamu. Ndiyo mwanachuoni mmoja akaitizama hizo aya na zingine, ile aya ambayo imo katika surati Abas, kaifa yatasilu wakati alkhutba. Bila shaka Waislamu, Allah ametukumbusha mahala pengi sana mwanzo wetu wa kuumbwa, na akatuonesha kwamba umbile la mwanzo ni ngumu kuliko umbile la mwisho. Umbile la mwisho ni kumtoa mwanadamu mfupa imeshageuka vumbi, imesagika, kuirudisha. Umbile la mwanzo ni kumtoa mwanadamu katika maji, ukiyaona utatapika, yanafanana na kamasi maji. Kaumbwa mwanadamu, akaumbwa na mifupa yake na uzuri wake na hizi nyama anazo, ameumbwa katika maji, mimai mahin, maji madhalili. Aya nyingi zimetukumbusha.
Ndio anasema kaifa atakabbar, vipi nifanye kiburi mi mwanadamu? Vipi nitakabur? Vipi nitakabur? Kharajtu min makhraji albaul, kharajtu min makhraj albaul marratayn, nimetoka katika fasi unatokea mkojo mara mbili. Ndugu yangu, mimi na wewe mimba yetu imeingia mahala panakojolewa, mwanamke anakojoa ndio mimba iliingia yako wewe na mimi. Acheni yale matatizo, anatutukana na mimi. Mimi nimezungumza na wewe, tulipita fasi ya mkojo mara mbili, mimba inaingia fasi ya mkojo na tukazaliwa fasi ya mkojo. Vipi nitakaburu mbele ya Mungu? Mimi ambaye nilikuwa ni maji na mwisho wangu ni mzoga. Mtume akasema, wakirimuni maiti wenu, wakifa mkihakikisha wasikeni mapema. Leo Waislamu wote hawaheshimu dini. Ikiwa mtu atakufa, wanakutana familia, kaugua miaka na miaka, kasinzigara, subhanallah, amumziki mpaka wa Kigoma waje, wa Mwanza waje. Mambo ya kumzika maiti yamehimizwa na Uislamu. Maiti kafa, roho haitembei tena, huwa mwili unaharibika mapema sana. Wakirimuni maiti wenu kwa kuwazika mapema. Nimeshagombana katika nyumba nyingi. Shekhe yule anasema kwamba tukazike mapema. Shehe ni familia, yeye ana haki ya familia. Shekhe ni taa, anasema anaona Mungu alisema nini, anakuoneeni. Waislamu msirudi tena kumngoja mwenye kutoka ubwari. Atuziki mpaka dada yake aje amuone jicho la mwisho. Fasi moja tena sio mbali, ni mwezi jana, wanajitonda kumrongo kama nilivyokuambieni siku ya Ijumaa. Mjue kwamba haki inapiga kila fasi, ni haki haichaguagi, ni nyundo, vitu viko vimezunguka, iko katikati, inapiga pap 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 pap, hairukagi. Wengine wanasema shehe aliniona, mimi nitawaona. Haki yenyewe inawajueni, yule aliwaumbeni anawajueni, vinekaa kumstari. Tukamwone maiti jicho la mwisho, na kile kimurtadi kinajua ni Waswahili hawana lolote, na kenyewe kinajitonda kumstari, na kenyewe kiende kikamuone jicho la mwisho kimurtadi. Nilikuelezeni kwamba haijuzu kuimwaga damu ya mtu Muislamu ila kwa moja katika haki tatu. Ijumaa iliyopita, haijuzu kumuua mtu katika Uislamu ila kwa kosa moja katika makosa matatu. Eleweni haya, Buyenzi ni mengi. Mko mnakwenda kwa watoto wenu waliolewa na manaswara, kwenda kuchukua sabuni wewe na Blue Band na Nido. Kula Nido wewe, utamwambia Mungu nini siku ya Kiyama? Ya murtadi kafirul harbi, wanamwita huyu ni kafiri wa vita, anapiga Uislamu vita. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalatha, sio halali kuimwaga damu ya mja Muislamu ila kwa kosa moja katika makosa matatu. Kingeni sikio, laisa Yusuf, hadha qawlu Mustafa. Ya ili haya ni maneno ya yule Mungu aliyemchagua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Azani almuhsan, haijuzu kumuoa mtu ila mzinzi ambaye alishaoa au akaolewa akenda kuzini. Kama kuna hukumu ya Kiislamu, narjumu, tunampiga kwa mawe. Inajuzu kumwaga damu yake. Haki ya pili, an-nafsu bin-nafs, qatilu nafs, yule ateua muuaji Uislamu ni chunga nafsi ya mwanadamu kwa kumwekea kisasi aliyeua. Akimwaga damu na yeye amwage damu. Sheria ya Uislamu ingetumika, mauaji ulimwenguni yangelikuwa madogo sana. Anapewa mtu 4,000 akamuue mtu tu, anamuua, anamweka kule, siku mbili anamtoa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, tumeweka enyi Waislamu kisase, anayeua na yeye auawe kwa ajili ya kuweza kuchunga uhai wenu. Binadamu hakuna kitu anapenda kama nafsi yake. Kama anajua kwamba nikiua na mimi nitauawa, ataogopa kuua ili nafsi ya yule iendelee kuishi. Hiyo ni haki ya pili ya kumwaga damu ya Muislamu. Haki ya tatu, sikilizeni, ndiyo maradhi yenu Buyenzi. Haya ndiyo maradhi tunaishi ndani yemo. Almurtad almufariqu liljamaa almufariqu lidini. Almurtad neno limetoka katika irtidadi. Irtidadi ni kurudia nyuma. Akaitwa yule mwenye kutoka katika dini murtad kwa sababu alikuwa hapa akarudi nyuma. Waman yartadid minkum an dini, yule atarudi kwa visiginyo nyuma akatoka ndani ya dini, fasawfa yati Llahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, Mwenyezi Mungu ataleta watu ambaye yeye anawapenda na wao wanampenda Mungu subhanahu wa ta'ala. Almurtad almufariqu lidini. Waislamu mtamwambia Mungu nini? Kinakimbia dini ya Mungu, wewe unakaa mwanangu, mwanangu. Wewe una mtoto kama mtoto wa Nuhi, nilikuelezeni siku iliyopita. Nuhi anaambiwa na Mungu, kitoto kibaya kikafiri. Leo mnapiga kelele dunia nzima, pilipili mtakwenda kukosoa mjuzi, wewe una ujuzi wewe. Nuhi anasema Mola wangu umeangamiza mwanangu nilimzaa mwenyewe kwa mbegu yangu ya uzazi. Anaambiwa ya Nuhi innahu laisa min ahlik, mtoto wake wa kuzaa. Mungu aliyemruzuku anamwambia huyo sio katika watoto wako. Mmeenda katika baraza za vijiweni, watu juhala wamjasoma. Mjinga Sheikh, hakuna kitu kibaya katika Uislamu kama ujinga, ni sumu inaangamiza. Ya Nuhu, ewe Mtume Nuhu, innahu laisa min ahlik, kiarabu chepesi sana, huyo mtoto sio katika watu wako. Innahu amalun ghairu salih, vitendo vyake sio vizuri. Kama mtoto ana vitendo vizuri, Mungu ndio anakueleza kwamba sio katika watu wako. Mkatae fi dunia wal akhirah. Msimfunzi maiti kulala. Waislamu wengi wajinga anakuja kunifunza kulala, namtizama maskini, hata sijida yake ya kuswali alama ya sijida iko huko, anaswali swala za horoscope. Na mtoto ana haki yake. Wewe umesoma? Wewe umesoma? Aijuzu. Mwe Waislamu mko imamu wenu, siku na kufa kafirul harbi, mkimweka kumstari aje kuona maiti yangu mweye, mtayarishe jibu, mtamwambia Mungu. Mtayarishe mtu jibu, mtamwambia Mungu. Mama aliyekuzaa akirtadi sio mama yako, baba aliyekuzaa akirtadi sio baba yako, ni kafirul harbi. Fajahidu jihadan kabira, mpige vita mpaka arudi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hawa watu watatu katika Uislamu ndio inajuzu kumwaga damu yao, sio Yusuf, sio Yusuf. Shehe wenu naye anakazia kazia, Mungu anasema Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Mu'minu mu'minu wa nani? Washangazi lako mu'minu. Unajua mu'minu wewe? La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, siwafanyi maadui zangu mimi Mwenyezi Mungu na maadui zenu vipenzi vyenu. Tizama mtu Uislamu unakubali kumwaga damu yake. Unafanya mchezo wewe, unacheza mbele ya yule aliyekuumba. Tayib. Kwa hivyo Waislamu, haijuzu mtu kumwaga damu ila kwa kosa moja katika makosa matatu. Tunakwenda aya nyingine, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Suratu Luqman Al-Hakim. Wala tusair khaddaka linnas. Unaona alama nyingine ya kiburi, Qur'an na tuembele inatupa sifa moja moja. Mtu wa kiburi kumwambia bwana ule, mbona unamuona hivi unageuza macho unatazama pembeni. Watu wa kiburi akutama hivyo, wacha hivyo shekhe, hiyo ni haramu. Taswir khaddaka ni hivi, kunyonga shavu, si yuko hivi. Leo hata watu kusomea Qur'ani hapa mbele, wewe wanasikia hata hutuba za Ijumaa. Anakuja mtu tangazo la msikiti, anasimama mtu wa tangazo, ajue hata adabu ya kusimama mbele za watu. Watu mmekaa msikitini, mnaona kule mmekaa, yeye anakuja anachukua mikro, anawapeni shavu. Ewe Islam fi sabilillah, Mungu anadaiwa hapa. Mungu wako ndio anadaiwa, Mungu wako ndio anadaiwa wewe na Mungu wa Shia, sio Mungu wa Sunna wal Jamaa, sio Mungu wetu sisi. Nani atamdai Mungu? Antumul fuqara, mweni mafakiri, wallahu huwa alghani. Nani atamdai Mungu wewe? Una hata haya uko na sa'ir khaddaka linnas, unawapa watu shavu lako. Islam, salamu alaykum, hapa tuna bila ya maji, Mungu, nyumba ya Mungu inadaiwa, Mungu anadaiwa. Nani anamdai Mungu? Nani anamdai Mungu? Msikiti mnasalia nyinyi, mnaonea umeme nyinyi, ndio mnadaiwa, sio Mungu. Wala tusair khaddaka linnas, wala usinyongi shavu lako. Hiyo ni alama ya dharau. Wakabili watu sunna unapozungumza nao uso kwa uso, alama ya kibri. Wala tamshi, anarudi ile aya tena, wala tamshi fil ardhi maraha, wala usitembei ardhini mwendo wa maringo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mwenyezi Mungu hapendi kila ajivunaye mwenye kujifaharisha. Leo watu wote wajinga maskini, ukiwaambia haki wanasema ndio ana kiburi shehe wenu. Akikazania jambo haachaki. Mtu mmoja anamuona mtoto wangu anamlingania sokoni, mtoto msomi, anamwambia baba, wewe mtoto wa SHEIKH Yusufu, usi kama baba yako. Baba yako kwa kiburi. Kibla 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 kibla, Ijumamosi Ijumamosi, ndio kiburi mmesikia huko.